Hello, karibu katika Life Wisdom Series ambako tunapata muda wa kujifunza mambo yanayotusaidia kuboresha maisha yetu ya kila siku. Moja ya kitu ambacho nilijifunza miaka michache iliyopita ni kwamba kuna vifo vya aina tatu. Watu wengi tukizungumzia kifo huwa tunazungumzia tu cha aina moja, lakini viko vifo vya aina tatu ambavyo vyote ni hatari na vyote vinaweza vikakusababisha usiwe mtu ambaye unatimiza malengo hapa duniani. Benjamin Franklin aliyewahi kuwa kiongozi wa Marekani aliwahi kusema kwamba kuna watu wengi sana wanakufa wakiwa na miaka 25 na wanazikwa wakiwa na miaka 75, akimaanisha kwamba watu wengi wanapofikisha miaka 25 na kuendelea kidogo, zile ndoto ambazo walikuwa nazo zamani, ndoto za kuwa watu wakuu, ndoto za kufanikiwa, ndoto za kustawi, ndoto za kuwa wafanyabiashara wakubwa, ndoto za kuwa viongozi wakubwa, wanasiasa wakubwa, wanakuta zimeshapotea. Kwa nini? Kwa sababu ya mambo ambayo wanakuwa wamekutana nayo. Inawezekana ni changamoto wanazokutana nazo za maisha zimewakatisha tamaa. Inawezekana ni changamoto ambazo zinatokana na mambo mbalimbali ambayo unakuta yamewaumiza mioyo yao na wameshindwa kuwa na nguvu za kuendelea tena. Sasa unachotakiwa kujua ni kwamba vifo hivi vinaweza vikatokea kwa nje kwa muonekano au vingine vikatokea kwa ndani. Aina ya kwanza ya kifo tunakiita ni kifo cha kiroho, yani spiritual death. Hii ni pale ambapo mtu anakuwa amekosa muunganiko na muumba wake, yani kama vile hana mahusiano na muumba wake. Wewe ni roho na unaishi katika mwili na una nafsi. Roho yako ndio ambayo inaweza kuhusiana na muumba wako kwa urahisi, kwa sababu muumba wako pia naye ni roho, haonekani kwa macho. Ndani ya nafsi yako imebeba vitu vitatu vikubwa. Ndani ya nafsi yako kuna hisia zako, ndani ya nafsi yako kuna uwezo wako wa kufanya maamuzi, na ndani ya nafsi yako pia kuna uwezo wako wa kuwa na ile tunaita will. Sasa hivi vitu vituo vyote kwa maana ya akili yako, hisia zako, lakini na uwezo wako wa kuamua will, hivi vitu vinakutofautisha sana wewe na mnyama. Lakini pia kitu kingine kinachotengeneza wewe ni mwili wako. Sasa roho ni ya muhimu sana, ingawa wakati mwingine inawezekana ikaonekana kama sio ya muhimu kwa sababu haionekani. Na ukweli ni kwamba kitu kama hakionekani haimaanishi kwamba sio cha muhimu, kwa sababu hata leo una vitu vingi havionekani kwenye mwili wako, lakini vya muhimu. Moyo wako haujawahi kuona, lakini ni wa muhimu. Ini lako hujawahi kuliona, lakini ni la muhimu. Mapafu yako hujawahi kuyaona, lakini ni ya muhimu. Figo zako hujawahi kuziona, lakini ni za muhimu. Kwa hiyo ina maana sio kila kisichoonekana hakina umuhimu. Na ndio maana siku ukiwa umefariki, maana yake roho yako imetoka kwenye mwili wako, huwa tunasema mwili wa marehemu. Maana yake ni kwamba kumbe marehemu mwenyewe alishaondoka kwenye ule mwili. Sasa marehemu mwenyewe yule ni nani? Ni ile roho sasa. Ndio maana nasema mwili wa marehemu fulani. Ina maana yule fulani ameshaondoka kwenye ule mwili, kwa sababu mwili ni kama vile ni jengo alilokuwa analitumia kujihifadhi. Sasa ili uendelee kuwa na thamani katika dunia, moja ya kitu cha msingi sana ni kuhakikisha unailisha roho yako na unajenga mahusiano mazuri na muumba wako ambaye ndio chanzo cha wewe kuwa na roho inayoendelea kuishi. Na mahusiano hayo yanajengwa kwa wewe kuwa mtu wa ibada, yanajengwa kwa wewe kujilisha maarifa yanayohusiana na imani yako. Usije ukasahau kwamba roho yako ni ya muhimu sana. Kama vile ambavyo mwili wako unakula chakula, unakunywa maji, roho yako pia inapata nguvu zaidi kwa kulishwa ibada, kwa kulishwa maneno ya Mungu, kwa kulishwa maarifa yanayohusiana na imani ambayo unayo. Kwa hiyo usisahau, unaweza ukawa mwanadamu unaendelea kuishi, lakini kiroho umekufa. Kwa sababu ni lini ulipata nafasi ukaamka asubuhi ukamkumbuka muumba wako? Ni lini ulipata nafasi ukatoa sadaka kwa ajili ya shukrani kwa muumba wako? Ni lini ulipata nafasi ya kujifunza kuhusiana na imani ulionayo? Haya yote unapoyafanya yanasaidia roho yako kuwa yenye nguvu, na hii itakusababisha pia, itakupa nguvu za kujiepusha kufanya mambo yasiyofaa ambayo yanamchukiza Mwenyezi Mungu. Kifo cha pili ni kifo cha kimwili, kinaitwa physical death. Na Hiki ndicho wengi tunakijua na haswa ndio tunakiogopa. Sasa physical death maana yake ni pale ambapo roho yako imetengana na mwili wako, na mara nyingi inaweza ikasababishwa na vitu kadhaa. Umepata ajali, mwili wako umeshindwa kuwa na uwezo wa kuitunza roho yako, kwa hiyo roho inaondoka. Umeugua, mwili wako umekosa nafasi, umekosa nguvu na uwezo wa kuendelea kuitunza roho yako, inaugua, inaondoka roho. Kwa hiyo hiki inaitwa ni kifo cha mwilini, ambacho hiki ingawa tunakiogopa ni kweli na tunapaswa kukiogopa kwa sababu kitakuwa kimetuondoa uhalali wetu wa kukaa hapa duniani, kwa sababu roho yako haiwezi kwa kanuni za uumbaji kuendelea kuishi duniani bila mwili wako kuwepo. Ndio maana katika aina za utajiri ambazo nimekuwa nikifundisha, utajiri mmojawapo ni utajiri wa afya yako, kupata muda wa kujali afya yako. Na afya yako unaiangalia katika maeneo yafuatayo. Moja ni namna unavyokula. Jitahidi kula kwa kuzingatia nini kinaingia kwenye mwili wako, lakini pia jitahidi kula kwa wakati na vizuri. Wakati mwingine unaweza ukawa busy sana na ukaona kama vile chakula hakistahili, lakini siku ukianza kuugua, nimekutana na watu wana hiyo changamoto, anapata vidonda vya tumbo. Mimi mwenyewe huko nyuma nimesha kupata changamoto sana kwa sababu ya kuwa busy na kutokujali muda wa kula na kutokuzingatia. Wakati mwingine unaona kama unapoteza muda, lakini baadaye unagundua ina madhara makubwa sana kwenye afya yako. Kingine ni kupata muda wa kupumzika. Pata muda ambao unaweza ukapumzika na ikakusaidia wewe kujua kwamba huu muda unaweza ukarejuvenate. Mungu aliweka usingizi ili mwili wako uweze kupata nguvu tena zaidi, ili cells za mwili wako ziweze kujitengeneza upya zaidi. Lakini eneo lingine ni eneo la kufanya mazoezi pia. Unaweza kufanya mazoezi, sio lazima yawe makali sana, lakini kwa mfumo wa maisha kuna wengine unakuta mfumo wa maisha unafanya wanakaa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Jaribu kupata muda wa kutembea hatua 3,000 kwa siku, si mbaya. Itakusaidia kuendelea kufanya mzunguko wa damu uendelee kuwa vizuri na maisha pia yaendelee kuwa mazuri. Haya ni baadhi ya mambo tunayafanya katika kuboresha, kwa sababu mwili wako ukiwa dhaifu, haijalishi hata roho yako ina nguvu kiasi gani, mwili unapokuwa dhaifu utashindwa pengine kuibeba roho yako, na ndipo unapotengana mwili na roho yako. Lakini ya mwisho ni kifo cha uwezo wako, tunaita potential death. Yaani hapa inawezekana wewe unaishi, una afya nzuri ya physical health iko vizuri, spiritually pia uko vizuri kiroho, lakini unaendelea kupumua, lakini unaishi chini ya uwezo wako. Utajua kama kifo hiki kimeshakutembelea pale ambapo ukijiangalia unajua unachoweza kufanya, ila uchukue hatua, au unaona hauridhiki na ulipo, lakini haufanyi jitihada yoyote ile ya kujikwamua kutoka hapo ulipo. Ni kama vile unaona haiwezekani kabisa kupata unachokitaka. Yaani maisha yako ni kama unaona kama vile kwa kweli siwezi tena, umekata tamaa. Unaona kama vile huwezi kufikia malengo na ndoto ulizokuwa nazo. Kifo hiki cha tatu ndio kinafanya watu wengi sana waishi bila kuwa na furaha maishani. Yaani mtu anajua kabisa anaishi chini ya uwezo wake, anajua kabisa kwamba zile ndoto kubwa alizokuwa nazo huko nyuma amezikatia tamaa. Anajua kuwa anaweza kufanya zaidi ya anayofanya sasa hivi, ila ni kama ameamua kukubaliana na hali iliyopo. Anajua kabisa hapo alipo sio sahihi na hicho anachokifanya sio sahihi, lakini unakuta mtu hafanyi kitu kingine chochote. Hiki kinaitwa kifo cha uwezo, potential death. Na hiki ni kifo hatari sana, kwa sababu unaweza ukaishi miaka 100 hapa duniani, miaka 80, lakini ukweli ni kwamba maisha yako yanakuwa kama vile hayana faida. Ndani yako una uwezo mkubwa sana. Kwa nini unakubali kukata tamaa mapema? Kwa nini unaruhusu changamoto za muda mfupi zikufanye ukate tamaa za ndoto kubwa ulizokuwa nazo? Usikubali kuungana na watu ambao ingawa wanatembea ila wameshakufa kwenye kifo hiki cha tatu. Kumbuka kitu ambacho Benjamin Franklin alikisema, watu wengi sana wanakufa wakiwa na miaka 25, wanazikwa wakiwa na miaka 75. Unaweza ukaungana nami kwenye tukio kubwa sana la Set Yourself Apart ambapo tutakuwa tukijifunza mambo mbalimbali ambayo yanaweza yakakusaidia kujitofautisha katika vitu ambavyo unavifanya. Semina hii itakayofanyika tarehe 6 mwezi wa 7 mwaka huu pale Dar es Salaam kwenye ukumbi wa Millennium Towers. Ni semina ya siku nzima. Mimi nitakuwepo kwa ajili ya kufundisha vitu unavyovihitaji, unavyoweza kuvifanya kuanzia sasa hivi vitakavyokutofautisha. Watakuwepo walimu wengine watakao kufundisha mbalimbali, ikiwemo namna ya kujenga biashara yako kupitia mtandao wa kijamii na kujenga brand yako iwe na nguvu sana. Lakini pia watakufundisha namna ya kugundua fursa za biashara na kujua maeneo gani unaweza ukayatumia kukuza biashara yako. Tutakuwa pia wataalamu wengine wa fedha watakao kufundisha maana namna ya uwekezaji na kutengeneza nidhamu ya fedha kwenye maisha. Lakini cha muhimu zaidi, tutakuwa tuna panel mbili za discussion, zaidi ya watu 8 mbalimbali watakuwa wakielezea jinsi ambavyo wameweza kufanikiwa kwenye maisha yao kupitia mambo mbalimbali wanayofanya, ambayo nawe itakufungua. Kikubwa pia utakuja ku network na watu ambao watakusaidia pia kusonga mbele katika maisha yako. Unaweza ukapata tiketi yako mapema kabla muda hujasogea sana, usije ukakosa nafasi kwa kupiga simu nambari 0758 498 373, 0758 498 373. Lakini pia unaweza ukatumia namba nyingine ambayo ya ofisini pia 0749 741 923, 0749 741 923. Unaweza ukatumia, utapata tiketi yako mapema, na jitahidi upate tiketi mapema kabla haijaisha ili uweze kuwa mmoja wa washiriki katika programu ya Makumbuka. Hii ndio itakuwa programu ya mwisho kwa mwaka huu katika programu kubwa ambazo ninazifanya kila mwaka. Jitahidi uhudhurie na utapata kitu kitakachokusaidia katika maisha yako na kukimbizana na ndoto zako. See you at the top.